Inakuwaje, inakuwa vipi mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Mange Kimambi, Zuchu pamoja na Khadija Kopa, mama yake na Zuhura. Mange Kimambi ameendelea kufukunyua na kuanika familia hii. Sababu za kumkataa mtoto huyu hazioni, kwa sababu kama uwezo mama mtu anao ambaye ni mama yake na Zuchu. Zuchu mwenyewe ana uwezo wa kumsaidia mtoto wa kaka yake. Sababu ni zipi za kuacha kumsaidia? Mange Kimambi ameendelea kuvujisha baadhi ya voice kuhusiana na ishu hii. Kiukweli inasikitisha, inatia huruma sana sakata hili, japo hatulifahamu kiundani nini chanzo cha familia hii kumkataa mtoto huyu, au sio mtoto wa kaka yake na Zuchu. Huenda na hilo lipo. Unajua duniani kuna siri sana. Kuna mtu anaweza kuja kama ndugu yako, kumbe sio ndugu yako. Huenda familia hii ya Zuchu imeliona hilo, ndo maana wameamua kumkataa, au yote yapo, au wamemkataa kwa makusudi tu, hawamtambui kwa sababu baba yake alishafariki ambaye ni kaka yake na Zuchu. Mange yeye ameendelea kuvujisha baadhi ya voice note. Voice note ambayo ameweza kuivujisha tena kwa wakati huu ni hii hapa. Hebu acha tuisikilize mtoto huyu anazungumza nini kuhusiana na familia hii ya Zuchu.
Wakati naishi na mtoto wao hajawahi kunijibu vitu kama hivyo hata siku moja.
Nami na imani nitafanikiwa, malengo yatatimia, tafika mbali mbali.
Ambaye alikuwa mwimba taarabu maarufu sana na nyimbo zake zilipendwa na watu kibao. Just relax, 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 relax. Bibi kasema hakujui ya kwamba labda ulikosea namba, kwa hiyo akapigiwa mtu ambaye sio. Yote unajua yanawezekana.
Yake Omari Bizura, angekuwepo yule marehemu bibi yake Bizura, huyo ndo pengine angekuwa hata shahidi yangu kwenye huu ulimwengu. Ndo alikuwa shoga yangu kutwa na shinda nyumbani kwetu, bi marehemu Bizura huyo. Alafu kulikuwa na bibi yake pia Khadija Kopa, maana ule bibi yake Khadija Kopa Biyubwa na Bizura yule bibi yake alibahatika, Khadija Kopa alipata bibi mpaka mtu mzima mwenyewe, wamezeeka wote na mama yake alikuwa wananijua. Na kwenye familia ya Khadija Kopa, wa kwanza alikuwa marehemu Omari, wa pili anakuja Suma, wa tatu anakuja Black Kopa, wa mwisho ndo huyo Zula. Kwa hiyo naijua familia yake vizuri toka Zula nasoma Zula, mimi tunakaa wote, mama yake anaenda da, mama yake anatuachia Zula, tunakaa naye pale mimi na Omari, saa nyingine nakachukua Kazula na huyo Rukia mtoto wa Omari wa kwanza, mimi ndo nakaa nao pale nyumbani vizuri tu, wananijua vizuri yani sana vizuri sana. Hata mje mwatafute Zanzibar mtu ambaye mnamjua jua, muulize, atakwambia Rehema anapajua vizuri. Yani familia yake naijua vibaya mno, na mwao nimekaa.
Nafikiria umeendelea kusikiliza mambo yanavyoendelea. Familia hii ya Zuchu, familia hii ya Khadija Kopa. Kwa kweli mambo ni mazito. Kwa kweli tukio hili linaendelea kuwasononesha wengi. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Zuchu na mama yake wameshaiga tabia za Diamond na mama yake. Yaani ukitaka kuwa na tabia au maisha ya ajabu, basi iga familia hii ya Diamond Platnumz. Naambiwa Diamond Platnumz na mama yake wana tabia ya ajabu. Tabia hiyo pia ameweza kuiga Zuchu pamoja na mama yake. Lakini ila Omari mbona alikuwa anaishi na Hadija? Ndo aliyomuunguza mpaka anakufa, yuko na Hadija. Hey, mambo ni mengi kweli. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba haya niliacha mambo mengi kweli. Kweli mtoto huyu atakuwa anaonewa, lakini kwani Zuchu na bibi mtu anahusika nini? Mama pambana tu, kwa sababu haya maisha hayana mwenyewe. Kwani hao kina Zuchu walikuwa mali ya Omari Kopa? Walikula mali ya Omari Kopa? Yaani wewe unalalamika, bora ungeomba msaada ili wakusaidie, kwa sababu hawa ni ndugu zao, wana maisha yao na familia zao. Kama walikula mali ya Omari Kopa, basi hapo una haki ya kulalamika, lakini kama hawajala mali ya Omari Kopa, hauna haki ya kulalamika, ila inatakiwa uwaombe waweze kukusaidia. Nitakuwa yani, huyu wifi yake na Zuchu hana haki ya kumlalamikia Zuchu kama anavyofanya, ila kitu ambacho inatakiwa afanye ni kumuomba Zuhura, ni kumuomba Zuchu kwamba bwana, naomba 1 2 3, kaka yenu kama mnavyofahamu mimi sina kazi, naomba unisaidie hata kumlea mtoto wa kaka yako. Hiyo inatosha na sio kumlalamikia hivi. Walimwengu wanadai hivyo, walimwengu wamefunguka hayo baada tu ya Mange Kimambi kuendelea kuanika familia hii kwamba familia ina roho mbaya, familia hii ni familia ambayo haijali, yani ni familia ambayo imemkataa mtoto damu ya ndugu yao. Hebu tia maoni yako hapo chini, unazungumza nini kuhusiana na sakata hili?